Mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea ametimiza ahadi yake aliyoiweka ya kuwasaidia wananchi watakaonunua mahindi ya bei nafuu usafiri wa mahindi hayo hadi kwenye vijiji vyao hasa kata za Kwamsisi, Kwamndolwa na Mgombezi. Hatimaye leo Aprili 14, 2023, Dr. Kimea ameitimiza ahadi hiyo ya kuwapelekea wananchi mahindi hayo hadi kwenye kata na vijiji vyao. Wakizungumza wakati wa kupokea mahindi hayo, wananchi wa kata za Kwamsisi na Kwamndolwa wamesema uwepo usafiri ambao mheshimiwa mbunge ameugharimikia umepunguza gharama kwa wananchi hao. Na
Tunamshukuru kwa upendo wake, aendelee kutusaidia hivyo, sababu sasa tulikuwa hela yenyewe ametupunguzia kidogo, imepungua, maana madukani 300, 3,000 ndio tunanunua, lakini sasa hapa ametusaidia, tunamshukuru. Kilo 900 tunamshukuru sana, aendelee kutusaidia.
Shukuru mbunge wetu kwa kutuletea, kutupigania mpaka mahindi twaletewa hapa hapa kijijini kwetu, pia katupunguzia. Mara kwa kuta mtu saa nyingine kilo hiyo 900, 900 nataka utoe nauli, lakini umeletewa hapa 900, wainunua nini? Wainunua mahindi badala ya kufanya safari. Twamshukuru. Ingebidi usafiri nitumie kama zaidi ya 5,000, zile kilo 50 na nauli ya kwenda mimi na kurudi nini, ingegharimu tena 5,000, kilo zingepungua zisingefika 50. Lakini kwa kumshukuru mheshimiwa mbunge.
Tunashukuru mahindi ya kutukuta hapa, tunashukuru mbunge wetu, tunashukuru rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutukumbuka kupata chakula hichi, endapo hata kama ni kidogo, hata kama bei, lakini kwa siku yetu hapa ni nafuu sana. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amjalie Mama Samia Suluhu, amjalie mbunge wetu, amjalie diwani wetu. Watu kama hawa wenye moyo ni wachache sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, moyo aliokuwa nao aendelee nao hivi hivi.
Kwa kitendo hiki cha kutusogezea mahindi hapa kimesaidia wengi, kwa sababu wengi kwanza kule halmashauri ya mji hapafahamu. Isitoshe mtu anataka kilo 5 kutoka hapa mpaka kule inakuwa ni ngumu sana, lakini kwa hatua hii ya hapa itakuwa imewasaidia sana kwa ajili ya chakula. Mbunge wa jimbo la Korogwe Dr. Kimea, basi tunakuomba inshallah utajaliwa kwa hiki ulichotufanyia, basi kikubwa zaidi umetutembelea, tungekupa shukrani zetu.
viongozi wa kata na vijiji vya Kwamsisi na Kwameta wametoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mahindi ya bei nafuu pamoja na mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini Dr. Alfred Kimea kwa kuwapatia usafiri wa kupeleka mahindi hayo kwenye maeneo yao, jambo ambalo limepunguza gharama za nauli kwa wananchi.
Mheshimiwa James Kimea ndio aliyotusaidia gari hii usafiri kufikisha huu msaada wa mahindi hapa. Tunamshukuru sana kwa hilo. Leo wananchi wangu watanufaika sana, yani wamefarijika kwa kusafirishiwa mzigo huu wa mahindi, kwa sababu mwanzo walishakata tamaa kwamba huenda wasipate, sababu foleni ni kubwa inakatisha tamaa, lakini kuwaletea huku imekuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wa kata Kwamsisi niseme nawashukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Kimea, namshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata Kwamsisi.
Mbunge Kimea alichokifanya, amefanya jambo zuri sana, ikiwezekana na wengine waige mfano kwamba wananchi wangu awezi akamtoka mtu Kwameta afunge safari atumie nauli yake aende kufata kule, akasema a basi asaidia swala la usafiri. Pia namshukuru mheshimiwa mbunge kwa hili alilolifanya. Wananchi wa Kwameta wamefurahi sana, wanamshukuru sana kwa kujitoa katika hili, kwa sababu kwa asilimia kubwa amepunguza njaa ya wananchi wake.
Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo, katibu wa mbunge ndugu Fulgence Komba amesema waliahidi kuwapelekea mahindi wananchi wa kata zilizoko mbali ili kupunguza gharama na kuleta unafuu kwa wananchi, na leo hii wametimiza ahadi hiyo.
Mwanzo Mheshimiwa mbunge aliwaahidi wananchi wa Kwameta sawasawa na ahadi yake kwamba tumeiomba serikali, serikali imeleta mahindi ya bei nafuu, lakini pia tukawaambia wananchi wajiorganize kwa maana kujiandikisha majina Kila mwananchi na idadi ya mahindi anayoitaka, na leo tuko Kwameta tumewaletea wananchi mahindi ambayo walikuwa wanahitaji, na wote kutokana na orodha ambayo walikuwa wamejiorodhesha. Tumeanza kata Kwamsisi, tumepeleka mahindi huko, lakini sasa tuko kata Kwamndolwa, hususan hapa Kwameta. Kwa hiyo wananchi wanaanza kuchukua mahindi yao kama ambavyo Mheshimiwa mbunge aliwaahidi, amegharamikia gharama zote za usafiri ili na wao wasiweze wapate gharama ile ile halisi kama Mama Samia alivyopanga kwamba kila mmoja aweze kunufaika na mahindi ya kilo moja 910 na wao wananufaika kwa 910. Mheshimiwa mbunge ameona ni vema awasaidie hilo swala la usafiri. Kwangu ni kwamba hii ni awamu ya pili tumepokea mahindi. Awamu ya kwanza tulipata tani 32 na awamu ya pili tumepata tani 32. Na pia tunategemea kama mahindi leo na kesho ikifanikiwa kuisha, tunategemea kupokea tena mahindi awamu nyingine ya tatu. Kwa hiyo kwa wananchi ambao walichelewa kujiandikisha au kwa wananchi ambao hawakuweza kutokana labda hawakuwepo eneo husika, kwa hiyo wana nafasi nyingine pia kuweza kujiandikisha ili kwa awamu ya tatu nyingine tutapofanya nafikiri wiki ijayo waweze kunufaika na mahindi yao.
Pia ametoa wito kwa wananchi ambao sio wazalendo wanaochukua mahindi na kwenda kuuza kwa bei kubwa kuacha tabia hiyo, kwani lengo la mahindi hayo ni kupunguza gharama za maisha kwa wananchi na sio vinginevyo.
Haya mahindi ni mahindi ya bei nafuu kwa ajili ya msaada, kwamba tunawasaidia wananchi na sio kwa ajili ya biashara. Na hata pia tulipokuwa tunatoa halmashauri tuliwaambia kwamba haya ni mahindi kwa ajili ya wananchi wote kwa maana ya bei nafuu, sio kwa ajili ya biashara. Lakini pia tumeshawaagiza watu, nafikiri wako kwenye yale masoko yetu makuu, wanazunguka huko pia kukagua yeyote ambaye itaonekana anafanya biashara kupitia mahindi haya, basi hatua zingine za kisheria zitachukuliwa.
Ni awamu ya pili ya mahindi kuuzwa katika halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo awamu ya kwanza ziliuzwa tani 32 na awamu ya pili tani 32, na wananchi wameomba kupatiwa mahindi kwa awamu nyingine. Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.